Shikilie.
Pale mbele wanakata wale.
Sawa, ushikilie shikilie.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, atukuzwe Mwana, atukuzwe na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho za babu zetu katika imani waliotolea maisha yao na wanaopumzika mahala hapa wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
na mwanga wa milele uangazie,
wapumzike kwa amani.
Amina.
Basi tayari wazee wamefika, na sasa Baba Askofu Kasala na Baba Askofu Lagwen watatuongoza na kutupatia baraka ambayo tunahitaji sana katika mahali hapa na katika maisha yetu. Kwa hiyo naomba tusikilize, tusali na tuombe, tutolee mahitaji yetu kadri kila mmoja anavyohitaji, kama ambavyo Baba Askofu Mkuu Renatus Mbwana ametuongoza asubuhi. Mahali ndipo hapa penyewe ni maskani ya Mungu na ni nyumbani kwetu pia. Kwa hiyo tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu ili tubarikiwe na atulinde.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Tuombe. Utukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kutoka mataifa yote ya ulimwengu umewachagua watu waliojitoa kwako wakiwa na hamu ya kutenda haki, na kwa neema yako umezivuta nyoyo za rafiki hawa wakupende kwa dhati zaidi na kutumikia kwa ukarimu zaidi. Tunaomba wabariki ili waweze kutangaza matendo yako ya ajabu na kuyathibitisha kwa maisha yao. E Mungu Mwenyezi, waonyesha daima huruma yako kwa wale wakupendao, wala hui mbali na wale wakutafutao. Uwe na watumishi wako hawa katika hija hii takatifu na katika hija ya maisha yao, na kuwaongoza kadiri ya mapenzi yako. Walinde wakati wa mchana na kuwajalia mwanga wa neema yako wakati wa usiku, na uwe mwenzi wao katika safari yao na kuwafikisha salama waendako hadi kuufikia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi baada ya sala hiyo, sasa Baba Askofu yuko tayari kutupa baraka kwa maji katika ishara ya maji matakatifu. Kumbe tutapita, wataanza mababa askofu na watanyunyuziwa na maaskofu Kasala na Lagwen. Na mbele yetu kuna masanduku haya mawili na mawili mwishoni kwa ajili ya kutolea shukrani yetu. Jubilei yetu ibaki na kitu katika maisha yetu na katika kanisa letu. Tutataka kupaendeleza hapa, tujenge lionekane kweli ni lango la imani na lango la huruma. Kumbe tumeshajiandaa, unatumbukiza bahasha yako, unamuomba Mwenyezi Mungu nia yako kama ambavyo mmeandika mle, na zitasaliwa na mapadri kote jimboni.
Na kisha tutapaendeleza vizuri hapa tupate mji mzuri wa kuja kusali, kupumzika na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, karibuni sana. Mababa askofu wanapomalizika basi mnaanza waumini. Na kuna mkuu wetu wa wilaya, karibu sana. Karibu sana. Na basi tuendelee.
Mistari miwili, tunapita kwa uzuri kabisa, taratibu.
Usiogope, mistari miwili, pole pole, Kila mmoja akapata baraka yake.
Na kama una bahasha yako unaiweka, kuna nini pale mbele,
Kama una bahasha yako unaiweka kwenye masanduku yako tayari, na yapo mbele yako na mwishoni langoni, angalieni.
unapita unatembea, pewa baraka.
Unapopewa baraka unafanya ishara ya msalaba, namna ni ishara ya kuipokea na kukubali.
Angalia kuna masanduku hapo mbele, weka bahasha yako ile. Unaweza kuimba wimbo.
Tunaweza kuimba wimbo wowote. Nampenda Maria, nampenda mama, namsifu Maria, namsifu mama. Mapendo ya moyoni mwangu, wakati wa raha na wa uchungu, wakati wa raha na wa uchungu. Gari moja imchukue Baba Askofu Roma na kumpeleka kule sehemu ya adhimisho la misa takatifu. Lile gari lililotangulia madereva mwe tayari muongoze Baba Askofu.
Unapopita kuna masanduku hapo, weka bahasha yako ambayo ina maombi ndani yake pamoja na majitoleo yako.
Nampenda Maria. Masanduku yetu yasogee, wekeni bahasha yenu ya shukurani na nia yenu, na pia ni ishara ya kumshukuru Mungu na kuomba baraka zake. Moyoni mwangu wakati wa raha na wa uchungu, mapendo ya waka moyoni mwangu wakati wa raha na wa uchungu. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tutamsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye wetu kiongozi, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Basi parokia ya Nansio wamefika wa kwanza kabisa na wako tayari mahujaji mahususi. Baba Askofu anawapa baraka. Basi dada, pita pita. Tunapofika hapa basi, karibuni, karibuni wapendwa mahujaji, karibuni katika lango hili la imani la huruma, mji wa Mungu katikati yetu, muweze kupokea baraka na kutoa shukrani zenu.
Baba Askofu atasoma sala ya baraka, atawabariki kwa maji matakatifu, na kisha mtapita katikati ya maaskofu katika lango la huruma na kuweza kutoa pia shukrani yenu. Mbele yenu kuna masanduku ambapo mnaweza mkatumbukiza shukrani zenu. Nafikiri karibuni, karibuni muweze kupokea baraka. Karibuni parokia ya Nansio. Nansio oye! Nansio safi! Imechoka haijachoka? Tena ni hivi. Sisikii. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye mwanzo na uzima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana. Basi watoto, mnapopita hapa hakikisha unasali moyoni, sio unapita tu kama unaenda kucheza mpira. Unakuwa na sala yako tayari, unasali unapopita katikati hapa, Baba Askofu anakubariki, unapokea baraka. Unaomba pia, unamwambia Mungu, mimi natamani labda kuwa padri, natamani kuwa daktari, natamani kuwa unatoa ombi lako hapa mahali na Mungu anasikia. Mko tayari? Mmefika bado? Tumaini letu ni kwa Bwana. Basi mwenye msalaba awe wa kwanza, Mpishe kidogo kwa sababu ndo ishara, ndo anatuongoza. Silaha yetu, acha tuimbe kabisa. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Makofi. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Na ubeba kijasiri nasonga mbele, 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 mbele. Na ubeba kijasiri nasonga mbele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Utukuzwe e Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kutoka mataifa yote ya ulimwengu umewachagua watu wanaojitoa kwako wakiwa na hamu ya kutenda haki. Kwa neema yako umezivuta nyoyo za rafiki hawa wakupendao na wakupende kwa dhati zaidi ya kukutumikia kwa ukarimu zaidi. Tunaomba uwabariki ili waweze kutangaza matendo yako ya ajabu na kuyathibitisha maisha yao. E Mungu Mwenyezi, waonyesha daima huruma yako kwa wale wakupendao, wala hui mbali na wale wakutafutao. Uwe na watumishi wako hawa katika hija hii takatifu na kuwaongoza kadiri ya mapenzi yako. Uwalinde wakati wa mchana na kuwajalia mwanga wa neema yako wakati wa usiku. Uwe mwenzi wao katika safari yao na kuwafikisha salama waendako hadi kufikia uzima wa milele.
Amina.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi sasa Baba Askofu anapokea msalaba na kuupa heshima, anaubusu. Basi na kisha sasa apokea baraka.
Mpite mistari miwili.
Basi pole pole watoto, hamna kusukumana, mistari miwili, kila mmoja atapita atapokea baraka. Na mbele yetu Kuna visanduku ambapo mnapokea baraka kwa kutumbukiza,
Angalieni hapo msije mkaanguka. Pole pole. Bahasha zenu tunaziweka kwenye masanduku hapa.
tunaweka kwenye masanduku. Watoto naomba polepole
Taratibu, hatuna sababu ya kukimbia. Kuna bahasha, kuna masanduku upande wa kulia na kushoto, mengine hapo mbele kidogo. Bahasha zetu zenye maombi,
pole pole watoto.
twende taratibu.
Kuna masanduku walioandaa shukrani yao na nia zao ambazo zitasaliwa na mapadre baadaye.